Uongozi wa Simba Sports Club umeamua kuachana na mpango wa kuwasajili nyota watatu waliokuwa wakifanyiwa majaribio na timu hiyo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyomalizika Jumatano iliyopita. Nyota hao ni Bernard Agele, Calvin Moyo na Ian Nyoni ambao walikuwa miongoni mwa wachezaji walioifikisha Simba katika fainali ya michuano hiyo iliyofanyika visiwani Zanzibar. Taarifa za uhakika zilizofanyika ama zilizofanyiwa na gazeti hili basi kutoka chanzo chetu cha ndani cha klabu hiyo zinaeleza kuwa tayari nyota hao wameondoka jana asubuhi kurejea makwao. Agele kaondoka leo asubuhi, yaani jana, na wengine wawili Moyo na Nyoni waliondoka usiku. Aliyebaki ni mshambuliaji wa FC Platinum ya Zimbabwe, namzungumzia Perfect Chikwende ambaye tayari usajili wake basi umefanyika na kutangazwa rasmi. Wale waliocheza Kombe la Mapinduzi wameondoka kutokana na kutokutuvutia benchi la ufundi. Chikwende anasubiri Jumaa hii kujiunga na wachezaji wenzake kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa ligi kuu na ligi ya mabingwa Afrika, kilieleza chanzo chetu cha habari. Alipoulizwa kocha msaidizi Suleiman Matola alisema nyota hao walikuwa katika majaribio, hivyo lolote linaweza kutokea na uongozi utafuata mapendekezo ya benchi la ufundi kulingana na mahitaji ya timu katika usajili. Walikuwa katika majaribio na viongozi wamesajili kulingana na mahitaji ya timu. Tumemaliza Mapinduzi na tumerejea na tumewapa mapumziko ya wiki moja, na Ijumaa hii tunaingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu na michuano ya kimataifa, alisema Suleimani Matola. Ndivyo hivyo basi, nikwambie tu kwamba Simba wameachana na wale nyota waliokuwa wakifanya majaribio Bernard Agele, Calvin Moyo pamoja na Ian Nyoni ambao walitumika sana katika michuano ya Mapinduzi Cup ambapo Simba Sport Club aliweza kufika katika hatua ya fainali na fainali alikipiga dhidi ya Yanga, lakini hakuweza kuondoka na kombe mpaka dakika 90 zimekamilika, hakuna mbabe, sio Yanga wala sio Simba. Mikwaju ya penalti kama ilivyo bahati basi inaenda kuamua matokeo kwa Simba kutolewa kwa penalti 4-3. Basi ndo hivyo, wameachwa rasmi. Endelea kuifuatilia Dream Online TV kwa ajili ya updates zingine za habari kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Rehema Hamis.